Karibu.
Asante.
Umekuja na nani?
Mwenyewe.
Kuna mganga ulienda kwake.
Ndio.
Huyo mganga akakwambia vitu ulivyo navyo. Vitu ulivyo navyo unatakiwa uwe mganga.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy.
Na akaanza kufundisha habari ya vitu vya namna ya habari ya uganga.
Ni kweli, maana aliniambia jina nililopewa bibi yangu ndo anataka niwe mganga.
Na bibi yako alikuwa mganga?
Yeye anavyoniambia ni mganga, ila mimi sikumkuta.
Njoo. Njoo simama kwa hapa. Baada ya hapo huyu bibi, huyu mtu alitaka, huyu mganga alianza kukufundisha taratibu, japo ulikuwa hutaki.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Baada ya kuanza kukufundisha, kuna ndoto uko unaziota.
Ni kweli.
Unaota uko na mtu kama bibi fulani.
Ni kweli.
Unapaa naye.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Na wakati unapaa naye ni kama vile uko kwenye ungo.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy. Shangilia Bwana Yesu.
Mnaenda sehemu ninaona kama vile kwenye mti.
Ni kweli.
Kwenye ndoto hiyo, ukisema kwenye mti ni kama vile mnakuta watu wengi.
Ni kweli.
Mnakuwa kama vile mnafanya kikao.
Ni kweli.
Mnazunguka, alafu baadaye unakuja kushtuka asubuhi umechoka sana.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Baada ya hapo, katika hali ya kawaida, ukiwa ukimwangalia hivi mtu, una uwezo wa kujua kilichopo ndani yake.
Ni kweli.
Unaweza kumwambia mume wako kuna kitu hivi na hivi na kweli ikatokea.
Ni kweli, ila yeye hawezi amini.
Prophesy.
Maana yake nini? Tayari umeshakufika hiyo roho ya uganga ndani yako.
Nisaidie mtumishi.
Sasa hii kitu hichi kitu hapa hautaweza kuwa huru mpaka ufunguliwe. Njoo. Angalia sasa kuna vifungo vingine ambavyo pia katika hili ni somo. Wakati mtu unafunguliwa, haitoshi tu kufunguliwa. Sasa mtu kama huyo hapa inatakiwa uwe muhudhuriaji wa ibada kweli kweli, ujifunze habari ya neno la Mungu ndio namna gani ya kujisimamia ili vitu vitoke jumla. La sivyo ukiacha tu ibada vinakurudia tena milioni. Kama mkono hapo. The mighty name of Jesus. I command you out. Out. Roho ya uganga ikuachie. Roho ya uganga ikuachie. Ikuachie. Songa. Roho ya uganga. Roho ya uganga. Roho ya uganga. Ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo.